Nina wasalimu popote mlipo wapenzi watazamaji, hamjambo. Karibu ili ni wapashe mawili matatu yale ambayo yametendeka na yale ambayo yanazidi kutrendi kwenye mitandao ya kijamii. Kama wewe ni mtumizi mzuri wa Twitter ama ukipenda X, utaweza kuniambia kwamba mtu ambaye ana trend pale ni Kithure Kindiki. Na Kithure Kindiki ana trend, ama ukipenda Profesa Kithure Kindiki ana trend baada ya siku ya Jumamosi tarehe 4 mwezi wa Januari mwaka 2025 kujitokeza kwa mara ya kwanza baada ya madai kuenezwa kwenye mitandao ya kijamii kwamba kulikuwepo na mgawanyiko ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Wengine wakasema kwamba Kithure Kindiki aliweza kupigwa ama aliweza kusabwa kofi na mtu ambaye anaitwa Farouk Kibet ambaye ni personal assistant wake Rais William Samoei Arap Ruto, baada ya Kithure Kindiki kufanya kikao na Rais William Ruto bila ya kupitia kwake mtu ambaye anaitwa Farouk Kibet. So unajua Wakenya walikuwa makini sana kumuona Kindiki ataonekana kivipi baada ya hayo madai kudaiwa kwamba alipigwa slap. So Kindiki aliweza kujitokeza upande wa Kiambu County kipindi ambapo aliweza kufika kwenye harusi ya waziri, kwenye harusi ya mtoto wake Waziri Rebecca Miano. Mvulana wake Rebecca Miano alikuwa anapata jiko, kwa hivyo basi wakaweza kumwalika Kindiki kama mgeni wa heshima kuja kutawaza wanandoa kwamba sasa wamekwisha ingia kwenye marriage. So Kindiki aliweza kufika pale akiwa amevalia goggles black hizi ambazo unaona hapo, akiwa amevalia miwani mieusi. So Wakenya number one Wakenya ni watu wa ajabu kweli. Wakenya number one kwenye mitandao ya kijamii wameweza kusema kwamba ama aliweza kupigwa kofi ya macho. Mbona ameweza kuvalia miwani mieusi? Ni kitu gani hichi ambacho ameweza kukificha, hataki Wakenya waweze kukiona? Unajua, ukiwa umepotea kwa muda mrefu, ukijitokeza, Wakenya lazima wataki kujua unaonekana kivipi. Je, yale ambayo yaliweza kusemwa ni ya kweli? Walikuwa wanataka kuona mashavu yake Kindiki yanaonekana kivipi? Na Wakenya wakaweza kupata dosari kwamba Kindiki alikuwa amevalia miwani mieusi. Yaweze ikawa kwamba alikuwa amevalia ile miwani kupunguza miale ya jua. Lakini Wakenya wakasema kwamba maybe aliweza kupigwa kofi ya macho na mtu ambaye anaitwa Farouk Kibet. Unajua Farouk Kibet, mimi nasikia kwamba yeye ndio kusema upande wa State House. Hata kuna kipindi kimoja waziri wa mazingira ambaye ni Aden Duale mnamo mwaka 2019, kipindi ambapo Rais William Ruto kipindi hicho alikuwa ni naibu rais, tulimsikia Aden Duale akisema kipindi kimoja kwamba Farouk Kibet yeye ndiye anawagawia chai katika afisi ya naibu rais kipindi ambapo William Ruto alikuwa ni naibu rais. So eti kwamba mtu ambaye anaitwa Farouk Kibet akikwambia kwamba leo hunywi chai, njoo kesho, unafaa kufuata. Na Farouk Kibet nasikia akikukataza usije ukapatana na William Ruto, haupatani na yeye. So hizo ni story ambazo zinazidi kutrend, mpenzi mtazamaji, lakini Kindiki alipoweza kupewa nafasi aweze kuzungumza, Alisema kwamba aliweza kuomba likizo. Aliweza kumwomba William Ruto likizo aenda akajipumzishe, akatulize akili nyumbani baada ya kuweza kuchapa kazi. Sasa Wakenya wakaweza kuuliza, kwani ulienda likizo hatukukuona ukipea Wakenya chakula cha msaada kipindi cha Krismasi? Wengine walikuwa wanapeana chakula, wewe mbona hukupeana? Hata kama ulikuwa kwenye likizo, haungetuma personal assistant wako aende apeane hicho chakula? Mbona hukukuwa kwenye hafla ya William Ruto upande wa Kisii kipindi ambapo ilikuwa ni kukaribisha mwaka? Vile vile mbona uliweza kukosekana kwenye mazishi ya mama yake Moses Masika Wetangula? So Wakenya wakaweza kusema kwamba maybe kuna mgawanyiko, ila ni vile ambavyo wanataka kuficha ficha haya mambo yasije yakajulikana, kwa sababu mnaelewa hata kipindi kimoja wakati ambapo Gachagua waliweza kukosana William Ruto, kile kipindi ambapo Gachagua aliweza kutoka Nairobi Karen akaenda Wamunyoro nyumbani kwake akakaa wiki nzima. Ripoti ziliweza kusemekana kwamba aliweza kunyimwa ndege, lakini Gachagua alipoweza kuondoka kwake Wamunyoro alisema kwamba ignore the rumors that William Ruto na yeye wameweza kukosana. Tayari lazima waweze kuteteana. Hata wewe mpenzi mtazamaji, wewe mwenyewe unanitazama, tulete mfano. Sisi ni watu wakubwa, hata mimi ni mtu mkubwa, usije ukafikiri mimi ni mtoto. Wewe kipindi ambapo mmeweza kukosana na mke wako kwa nyumba, ama mmeweza kukosana na mume wako kwa nyumba, na maybe in one way or the other mkaweza kugombana, majirani wakasikia magombezi yenu, mtakuwa mnafuriana kule nje sasa, oh tumekosana mume wangu, oh tumekosana mke wangu. Maneno yenu ni ya nyumba na yanaishia kwenu kwa nyumba. Mkienda pale nje, hata kama mlikuwa mmekosana, hata kama bado hamjaweza kusameana, mkipata jirani hapo hivyo mnafurahi, yani at least jirani aweze kuona kwamba muko kwenye ndoa, yani muko sawa. Hata mimi niko kwa ndoa, si eti kwamba kwenye ndoa hakuna kukosana, ndio kuna kukorobishana, lakini unajua lazima kuelewana kuko. Unanielewa? Unakuta kwamba mkikorobishana, mkienda kwenda kule nje, lazima ujaribu kuficha. Si eti kwamba lazima kila mtu ajue eti kwamba sasa nyumbani kwako mlikuwa mmegombana. And that is the same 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 thing hii serikali inataka kufanya. Kindiki na William Ruto aidha wameweza kutofautiana. Trust me, wameweza kutofautiana, lakini ni vile ambavyo hawataki wananchi waweze kujua mbona wameweza kutofautiana mapema. But you have to know, what you have to know is this. Hii ndoa ya Kindiki na William Ruto haitaenda mbali. With the kind of Farouk Kibet and Oscar Sudi as the advisors to William Ruto, hii ndoa haitaweza kwenda mbali. Nanielewa? So Kindiki ameweza kusema kwamba ati alikuwa kwenye likizo, lakini ameonekana akiwa amevalia miwani. Wakenya wamesema kwamba maybe aliweza kusabwa kofi ya macho. Lakini kitu ambacho kimeweza kunishangaza kwenye ile harusi ambayo Kindiki alikuwa yake mtoto wa waziri Rebecca Miano, alizungumzia mambo ya kukosana, kati ya kukosana William Ruto, akasema, akaambia wananchi tu kwamba yeye na Ruto hawajaweza kukosana, lakini Kindiki hakuweza kuzungumzia issue ambayo inazidi kugubika wananchi hapa nchini Kenya. Watoto wameweza kutekwa nyara, wengine hawajawahi patikana. Kama siku ya Jumamosi tarehe 4 Januari, miili mitatu ilipatikana. Jumamosi mwili mmoja wa kijana ambaye ni Gen Z. Jumapili, yani Jumamosi, Ijumaa mwili mmoja ulipatikana. Jumamosi miili miwili ikapatikana upande wa Nairobi na Kiambu. Sasa Kindiki hakuweza kuzungumzia chochote, angalau aweze kuhakikishia wananchi endapo wale ambao waliweza kutoweka watapatikana. Wao vitu ambavyo walikuwa wanazungumzia ni mambo tofauti, ishara kwamba Kindiki na yeye hataki kuyajali wananchi.
Hataki kujali zile familia ambazo ziliweza kupoteza wapendwa wao. Hataki kujali zile familia ambazo wapendwa wao waliweza kutoroshwa na serikali wajulikani waliko. Sijui wazo lako ni lipi mpenzi mtazamaji?